Sisi tukiwa kama mabingwa burudani, basi tumeona tuje na zawadi hii ya sikukuu ili waweze kufurahia maudhui. Leo tunaenda kuintroduce tamthilia yetu mpya ambayo kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa letu au kwenye platformu yetu inaenda kuonekana, ikiwa ni tamthilia ambayo ilikuwa namba moja au ilichukua umahiri mkubwa huko nchini Korea. Ni tamthilia ya Kikorea ambayo hiyo tamthilia imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo imefanyiwa dubbing. Tamthilia hii ni tamthilia ambayo kusema kweli imepata umaarufu mkubwa sana kule Korea kupitia tamthilia za kifamilia, na tamthilia hii imefanyiwa dubbing au imetafsiriwa kwa watu mahiri, na ikumbuke kwamba kwenye upande wa tamthilia hizi ambazo zinafanyiwa dubbing au zinatafsiriwa, hakuna kisimbuzi ambacho kina tamthilia au channel ambayo ina tamthilia kali nzuri zenye kuelimisha na kufundisha kama StarTimes Swahili Channel. Kwa hiyo
Naamini mengi yashazungumziwa, ila nitakuwa na moja ambalo unajua, kwa sisi ambao tumekuwa tunafanya kazi sana, tunakosa hata muda wa kukaa nyumbani na kutazama TV, basi StarTimes wakasema kwamba tusipitwe na vipindi. Kuna application ya StarTimes ambayo inaitwa StarTimes On, inapatikana kwenye mtume kwenye inapatikana kwenye App Store, I mean kwenye nini hizi bana App Store na Play Store. Unaweza ukadownload kule na ukaweza kutazama vipindi vyote. App inaitwa StarTimes On. Ni application ambayo inaweza kukufanya kutazama vipindi vyote vya StarTimes ukiwa sehemu yoyote na pahali popote. Lakini vile vile ukiwa na kingamuzi cha StarTimes, kwa sasa hivi StarTimes wameboresha. Ukiwa na hiyo app ya StarTimes On na kingamuzi cha StarTimes unaweza ukaconnect mpaka simu tatu ili kuweza kutazama vipindi. Kwa mfano, nyumbani kuna baba anataka kutazama La Liga mpira, kuna mama anataka kutazama BSS, anataka kutazama tamthilia kama Gangana, na kuna mtoto anataka kutazama katuni. App yetu ya StarTimes On inaweza ikakufanya watu tofauti wote watatu wakatazama vipindi vyao wakiwa sehemu tofauti tofauti na
Kina sumbusumbusumbu, yani kama hivi yani. Kwa unakuta kingamuzi ambacho kina sumbusumbusumbu sana na ndo kisimbuzi. Alafu kingamuzi kitu ambacho kinakuwa kina ng'amua ng'amua. Nadhani mpaka hapo mmeweza mkawa mmepata machache kwenye hizo mada mbili. Kwa hiyo unaweza ukaamua unataka usumbue au ung'amue, ni wewe tu unaweza ukaamua. Vingine wanaweza kaelezea vingine. Na ndugu zangu wa Family hapa sasa hivi ninavyoongea, hii ni saa ngapi? Ni saa 5. Sasa hivi huko Korea nao pia wanafanya kitu kama hichi, wao wanazindua BSS na wao wakiwa kule kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya wote tukiwa kwenye Times. Unajua familia moja tunakuwa tunafanya vitu katika ulimwengu katika wakati ule ule. Kwa mimi kama mshereheshaji na msimamizi wa majaji wanne wasumbufu walioko BSS ambao sielewi wamechaguliwa katika vigezo gani ambavyo natamani ningeweza kuwachomoa wote, lakini sina mamlaka hayo. Ningeanza kumchomoa Madam Rita, lakini of course show ni ya kwake. Tunaendelea hivyo hivyo kwa sababu ndio mtu ambao naona ananisumbua sana, lakini anayefanya kazi yake vizuri kweli. Lakini siku zote haimaanishi kwamba mtu anayefanya kazi yake vizuri unataka uwe naye. Natamani umpunguze kidogo kwa sababu ananipa challenge kubwa sana. Lakini hizo challenge zenyewe ndo zinafanya show inakuwa inanoga kusema ukweli, kwa sababu hata mimi nikisema hapa nisipokuwa challenged, unaona vitu kama sasa mbona kama hamna content hapa, vitu gani vinaenda? Najua na nyinyi pia mkiwa mnaangalia show zilizopita mkawa mnajiuliza pia show ya mwaka huu itakuwaje, kwa sababu mwaka jana kidogo mara kuna huyu sijui kakimbia na mpunga wa huyu, huyu sijui kafanya nini, kafanya nini. Lakini nimeshangaa, mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu baada ya kupiga tour ya Tanzania katika mikoa mitano nikashangaa mbona wananchi wamezidi mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Basi nikajua swala sio mpunga, swala ni ile platform ya kutafutia mipunga mingine mingi sana ambayo ndio lengo kubwa la BSS kusema kweli, ni Kugawa platform, watu watafute mipunga yao sehemu nyingine, kwa sababu hata ukipewa mpunga mmoja ule bana, kama mimi ungekuwa umeshaisha hujatafuta sehemu nyingine kutafuta mipunga yako mingine, nadhani ungefia pale pale. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa, oh, bibi wamekimbia na mpunga wangu, sasa ndio kuja huko inakuwa vipi? Mwisho wa siku kuna nyanja nyingi unaweza kutumia wewe kama msanii. That's a platform ambayo unatumia kuweza kufanya vitu vingi. Kwa bahati mbaya au nzuri, kusema kweli, sana sana mbaya, lakini most nzuri ni kwamba mwaka huu kidogo iko more challenging kuliko mwaka jana, na itakuwa too emotional kwa sababu piga ua utaumia, yani kama mtazamaji utaumia na matokeo ya BSS, kwa sababu vijana ni wanajua sana, yani kuna watu wengi sana wanajua sana, yani kwa hiyo wanaoondoka nao wanajua sana. Yani wewe, yani kaa ukielewa kwamba yani anaondoka naye anajua, yani anajua kuliko hata mafioso, lakini ameondoka. Umeshanipata? Weka pale pale tu, yani ameondoka lakini anajua vibaya mno. Yani akiingia kwenye game ambalo lilioko katika industry yetu sasa hivi ya muziki, anaenda kuwakimbiza, lakini kwenye BSS pale anaondoka, kwa sababu wewe ukija ukikaa ukipima, yani wewe sio, yani ukijikuta umeumia kwenye episode hii ya BSS, komaa kidogo. Yani mimi nakuombea uvumilivu. Tutakuwa tunajaribu pale, hata nitaongea na maproducer wa BSS waweke dua ya uvumilivu mwisho wa show, ili uisome na dua yako upate uvumilivu uweze kuingia kwenye hiyo episode inayofuata, kwa sababu utaelewa kwa nini huyu aliyetoka ametoka. Hiyo it's given. BSS kwa sasa it's the biggest show ambayo iliyoko kwa Tanzania na inafumbua vipaji vingi sana. Na mimi kama host pale najivunia pia katika sehemu hiyo, na naishukuru sana StarTimes kwa kuweza kuiweka hapo. Namshukuru pia Dulavani ametaja swala la application, kwa hiyo huna haja ya kukimbizana. Nakumbuka zamani ilikuwa tukianza kuna show inafanyika saa 1. Mwana huu hata kazini unakimbia nini, piga huwa. Kuna mwingine unakuta amesimama baa anasubiri show tu iangalie iweze kuwahi nyumbani. Hamna haja. Kuna application yako, angalia sehemu yote uliopo. Hata kama umetoka huko nje ya ndoa, huko nje ya ndoa, angalia show yako pale pale, ukimaliza unaweza ukawahi kurudi nyumbani. Mke wako uko wapi? Mimi nilikuwa nimekaa sehemu naangalia StarTimes. Haujadanganya. Lakini ulikuwa unaangalia kwa nani? Haijalishi. Umeshanipata. Mwisho wa siku ulisema tu ukweli. Jaribu kucommit vitu fulani, lakini unakuwa umesema ukweli. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba tunajaribu kuketa. Keta ni tunaisemaje kwa Kiswahili? Kukidhi tuseme kwa kila mmoja ambaye ana mahitaji yake. Binadamu ana mengi. Kwa kila mmoja mwenye mahitaji yake ana uwezo wa kuyapata StarTimes. Bila kuongea mengi sana nikaweza kuvuruga, kwa sababu mimi ni mvurugaji mkubwa. Hiyo inajulikana kote katika nyanja za kitaifa na za kipolisi. Kwa hiyo sina haja ya kuvuruga mengi. Kwa haya machache niliongea, naomba niwakaribishe wengi sana ambao wanaweza kuwa wananisikiliza sasa hivi na hawajaweza kupata kisimbuzi wala kingamuzi cha StarTimes wala hata kupata application, basi nawakaribisha muweze kufanya jambo hilo na muweze kuangalia vile vitu ambavyo tunajaribu sisi kuweza kuwapatia. Haya ni machache ambayo yameanzishwa kwa sasa hivi na kuna mengi mengi yanakuja. Mtakuja kuambiwa na wanaohusika na hayo mambo. Mimi sije nikaka kelele kingi, ni haya machache. Naomba sasa niwahi kwenda kula. Kuna chakula hapa.